Ehe, leta mchapo, kungwi nakusikiliza hapa.
Kama nilivyokuambia kungwi, kama tulivyoongea kwenye simu, mdogo wangu huyu anataka kuolewa siku sio nyingi. Kwa nilikuwa nimemleta, mi najua hapa mtaani kwetu hakuna kungwi mwingine maarufu na anayefunda vizuri kama kungwi Pungasese. Kwa hiyo udugu wangu nikasema hata siendi mbali. Acha nimlete mdogo wangu hapa, najua atafundwa akafundika. Siku sio nyingi anaolewa mdogo wangu. Kwa hiyo nimemleta unisaidie kumfunda udugu wangu.
Yaani kiukweli haina manyepe manyepe shogile. Mahidiha, yaani huyu mdogo wako nitamfunda afundike. Na hongera kwanza kwa kumpata huyo mume sio ya kukuoa kukupa stara. Nitamfunda huyo afundike. Maana mimi si unajua tena balaa langu zito. Kungwi kama kungwi. Mtaani hapa kote mimi ndo kungwi ambaye anasifika, kungwi wa kimataifa. Kwa hiyo huyu mdogo wako nitamfunda, yani ataelewa na atafundika. Unasikia wewe nani?
Na kastirika mdogo wangu Pungasese, kastirika.
Na
Kwa hiyo mfunde haswa, sio anaenda kuolewa akakaa siku mbili, siku ya tatu talaka. Mambo hayo sitaki. Aibu hizo ndo sitaki. Mtaa wetu tunaujua. Kwa hapa mtaa wetu nadhani wewe mwenyewe unaujua kungwi. Kwa hiyo mimi mdogo wangu nakukabidhi wewe udugu wangu.
kikubwa tu mdogo wako awe na usikivu. Unasikia? Mahidiha, ukishakuwa kwenye ndoa yako kwanza, achana na mambo ya mashoga. Mashoga wewe achana nao kabisa, watakuharibia ndoa. Sijui unanielewa eh? Na pia uwe mcheshi ukiona mawifi zako, mkwe wako, ila wifi yako akikuleta kimdomo mdomo unamchamba, hakuna kupoa. Sijui unanielewa eh? Yaani hapa mimi nitakufunda utafundika. Sasa basi, kwa vile ndo umeshamleta hapa nani huyu mdogo wako, lipia kabisa maokoto, maana mimi nina mambo mengi lakini naacha kwa ajili yako. Nina wali kama wote hapa wanaletwa hapa, ila nitawastopisha wasije ili nimfunde tu mdogo wako.
Mimi udugu wako.
Kwa hiyo lipia kabisa maokoto, niweze kuanza kumfunda mdogo wako. Si atakuwa naishi, nitakuwa naishi naye hapa hapa.
Udugu wangu. Alafu uliniambia 400,000 udugu wangu. Naomba nikuingizie kwanza 200,000 advance.
Ah, haina manyepe manyepe.
Ehe, wakati ninapomfuata na kumalizia 200,000 yako.
Basi sitaki ugaigei, sitaki ubabaifu. Hiyo 200,000 yangu uitume kwa wakati.
Hamna shida.
Naitaka tu kesho jioni ile uitume hiyo 200,000 yangu.
Hamna shida udugu wangu.
Ah.
Nuru mdogo wangu, kama nilivyokuambia.
Abe dada.
Msikilize kungwi anachokisema, msikilize kungwi anachokitaka. Usijitie mapanastini ukaenda kwa varanda huko.
Kujitema pana kabati miguu ya stuli na kufinya. Mimi kungu sitaki mchezo. Yaani haya mashavu yako kama maipsi nitayafinya mpaka uchanganyikiwe akili.
Shoga yangu.
Asi ndo namuelekeza tena basi nitumie hiyo haya maokoto yangu.
Usijali mzoe, shoga yangu ndo alivyo. Wewe msikilize tu, usije kwa kikubwa tu ukai.
Ila sikai sana dada.
Hata hana mambo mengi kungwi huyu. Hata wiki umalizi. Uongo ndugu wangu.
Yaani umeweza bila vita ndio umo umo shogile. Yaani hauwezi kumaliza hata hiyo wiki.
Limeisha ndugu wangu na kutumia.
Jina linatoka Punga na Mapunga Dangote.
Sawa, limeisha leo ndugu wangu. Tayari ndugu wangu.
Basi sawa kidawa.
Mdogo wangu.
Huyu mwali wako kashafika tena hapa. Yaani wewe kuwa na amani kabisa, nitaishi naye vizuri na nitamfunda atafundika. Ukienda kwenye ndoa yake huko, huyo bwana atamweka hapa kiganjani.
Limeisha leo mdogo wangu, kama nilivyokuambia, msikilize kungwi sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada.
Kukiwa na tatizo lolote, nipigie simu.
Ah, ushanitumia 200,000 yangu
Sawa dada.
Nimekutumia udugu simu, si umeacha ndani, utakuta meseji.
eh? Simu ipo. Ah.
Haya udugu wangu. Haya, mbaki salama.
Haya dada, bye.
Haya.
Ah, sasa mwali wangu, njoo kwanza huku. Njoo ndani huku. Njoo. Mwali Kigego mwenye nyota ya mitaa. Hivi kungwi wako nani wewe? Kungwi wako Pungasese. Unanielewa mwali wangu eh? Sasa hapa nakufunda ufundike. Nataka ukiwa kwenye ndoa yako, huyo mumeo umweke hapa kiganjani asifurukute. Kwanza kuna kukoga na kujimwagia. Sasa hapa nakutengenezea maji ya kukoga ya mume wako. Unajifunza namna ya kumtengenezea mumeo maji ya kukoga. Sijui unanielewa kipande hicho?
Sawa.
Haya ndio maji ya kuoga. Kabla hajaenda kuoga mumeo, unamwekea kwanza viriki mama. Eh? Iliki maji yanukie. Yaani maji yanukie nakwambia mpaka yanukie tena. Akitoka chooni ananukia kama pilau. Unanielewa vizuri? Ehe, mambo yanakwenda namna hadha. Iliki nimeweka. Amdalasini. Hivi vyote hii michanganyo watu wanachanganya kwenye nini? Kwenye maji ya kuoga ya mumeo. Sawa? Unaona eh? Huku unamwimbia mwimbia, ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule, oh kwa yule. Unaelewa mwali wangu? Changamka kwenye ndoa yako huko, ukachangamke mumeo aweze kutulia. Haya, nini karafuu hizi? Hii michanganyo yote unaweka wapi? Kwenye maji ya kuoga.
Nusa. Unasikia uturi uturi huo? Kama pilau la mbagala. Hey. Haya, unamwekea na udi. Hii michanganyo yote unamwekea nani? Mumeo. Unanielewa vizuri KUNGWI wako? Sasa hapa huyo mumeo anatokaje? Huyo mumeo anatokaje kwako? Anakuacha vipi? Huyo mumeo hapa hawezi kutoka. Sijui unanielewa eh?
Ngojeni kidogo.
Hapo kabla hajaenda kuoga anamvalisha msuli mwenyewe, unaambia mume wangu kuna kuoga na kujimwagia. Sasa nenda kaoge. Wewe akishatoka kuoga kama nilivyokufundisha, unakitoka kuoga unamsinga singa mabega nini, unampaka paka mafuta. Tunaelewana vizuri eh?
Nimekuelewa.
Alafu kama nilivyokuambia mashoga uyoga achana nao kabisa, watakuibia mume. Ndoa tamu, ndoa chungu. Mwanamke mpumbavu, mwanamke mshenzi, mshenzinyo zipe zipe anaharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe unakufunda mimi hapa KUNGWI wako, KUNGWI wa mtaa nasifika, sitaki niaibishe kwenye ndoa yako.
Sawa.
Tunaelewana eh? Ah, hapa nadhani somo letu tumeshaelewana. Maji haya ndio ya kuoga ya mumeo, unasikia ananukia.
Kweli ananukia kama chai.
Shai biliani.
Ah, kweli biriani.
Kama biliani ya serebonge. Aya, basi sasa hapa nafikiri umenielewa. Aya, maji nenda kaoge mwenyewe alafu ukija nije kukufunda kitu kingine.
Aya, sawa.
Unanielewa mwali wangu?
Eh.
Mwali kigego mwenye nyota ya mitala. Ai, pambe tu mwali wangu. Fanya haraka basi huko. Alafu nije kufundisha namna ya kupiga deki ukiwa na mumeo, eh? Unakata kiuno. Sawa, fanya haraka. Mahidiha, mguu unavyoona nimetoka nyumbani kwako, nimetoka kuchukua hela yangu. Sasa basi naona unajizima data na maokoto ya watu. Mdogo wako namfunda lakini maokoto yangu imekuwa shida kutotoa. Jaja, kula na kutotoa. Naomba maokoto yangu.
Pungasese, wewe umeanza kuchanganyikiwa huku gwa waenda wazimu wewe. Wewe hela yako si nishakumalizia yote Pungasese. Haya, hela gani tena hiyo dada unayoitaka? Mbona nitafuta la rohoni lakini Pungasese? Eh? Sijui hata unanitafuta nini Pungasese.
Shobo kwa nishobokea sina, mbambamba sina. Yaani mimi mbamba hizo sina kabisa. Mdogo wako ulimleta mwenyewe pale na shobo zako. Kwa hiyo mdogo wako ulimleta mwenyewe pale, naomba usijizime data jaja. Hiyo lakini inatosha. Wewe unajua mimi namfundisha mafunzo ya aina gani mdogo wako? Namfundisha misondo mama, namfundisha viwa, namfundisha ni masomo ya viwango vya Bombardier.
Pungasese, tafadhali, taratibu, taratibu.
Lakini hainitoshi, naomba maokoto bwana.
Usio na mdomo mrefu wa kuongea, kuwa na masikio mapana ya kusikiliza. Sio, unanielewa? Mimi pesa yako nishakumalizia. Hakuna ile unanidai. Na usitaki kunichanganya kabisa, usitaki kunichanganya mafaili sasa hivi. Kwa sababu mdogo wangu yule zimebakia siku chache tu tukamfanyia hiyo shughuli aende kwenye ndoa yake. Sasa nashangaa unakuja kuleta habari zingine hapa za wakati mimi na wewe tushamalizana. Mimi ninachotaka Pungasese, mdogo wangu mfunde kama tulivyokubaliana. Mdogo wangu asijakafika huko kaolewa siku mbili, siku ya tatu karudishwa, kapewa talaka. Sitaki. Tusitafutane ubaya kabisa.
Sasa hiko ndio unachokitaka. Yaani hiko ndicho unachokitaka kwa sababu mimi nakwambia niongezee maokoto hivyo, lakini inatosha. Lakini haitoshi, mdogo wako anaishi kwangu pale, maokoto yataka nalipa mimi pale, maji nalipa mimi, kodi nalipa mimi pale. Au pale naishi bure nakuuliza wewe.
Ulitaka nikulipe na kodi? Dada una haya wala hujui vibaya wewe.
Utakalipe nani? Alipe babako mkubwa? Yule mimi na ndugu naye na share naye damu ule, eh?
Unashare naye mume labda, maana ungekuwa unashare mume labda ungesema nachangia, kuna ninachochangia.
Yaani nakwambiaje?
Wewe mbona hapo nyie ndo achia wenyewe nyie?
Yaani
Yaani ninavyokuona wewe unataka huyo mdogo wangu asiolewe, ila dada ataolewa kwa taarifa yako. Maneno yako gubu zako hazinitishi. Na hivi ushanivuruga mdogo wangu, nitakuja kumchukua hizo uko kumfunda ulikuwa mfunda kunatosha. Hayo mengine nitamfundisha mimi dada yake mwenyewe, dada yake na mwaka 10 niko kwenye ndoa, kwa hiyo unisumbui kwa chochote.
uko kwenye mwaka wa 10 kwenye ndoa.
Nenda bwana.
Nenda bwana ukoe wewe. Nakwambiaje na wewe mdogo wako pale hawezi kutoka bila kumaliza maokoto yangu. Wewe unaniona nisikia. Aondoki pale bila kulipa maokoto yangu. Hiyo laki nne yako tu ndio unaleta ndabidabi zako pwapwapwa. Wewe subiri. Yaani huyu mbabaifu girl. Bwana girl. Mwali wangu, jambo lipo hivi, jambo lipo wima. Mguu unavyoona nimetoka kwa dadako. Dadako kashanua sare. Si unajua siku zako zimebaki chache hata za kutoka. Ufanywe shughuli uchafu hali ya hewa mtaani hapa. Sasa basi dada yako kashakununulia sare. Nimebeba dada mkuu KUNGWI, nimetoka kwenye ukungwi mpaka nimebeba dada mkuu.
Jamani.
Nimechukua sare, nimeanza kutembeza kuanzia nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 100 na sambaza sare zako. Watu wamenunua sare zako Nuru. Mwali wangu, watu wamenunua sare zako mpaka wamenunua tena.
Sema kweli. Jamani.
Unaniuliza una lutwitwi?
Yaani hiyo shughuli yako itakuwa babu kubwa, itakuwa viwango vya bombadia anavyokuambia mdogo wangu. Sasa wewe uone upendo wa kiasi gani? Mimi nimebeba jambo lako kama vile ndugu yako, tunashare damu, wakati mimi KUNGWI tu nilipo haya maokoto.
Ndio. Asante dada.
Sasa asante ya bure bure tu, nataka kwambiaje? Naomba unisaidie po shilingi 5,000 kwanza mwali wangu. Naomba shilingi 5,000 tu, nina shida nayo.
Mbona mimi hela sina? Afu dada alikupa hela, mimi sina hela, sija na hela.
Nipe 5,000 bwana. Dada yako sema kuachia maokoto ulivyoondoka hapa jamani.
Aje niachie kipochi kile pale kaangalia. Sina hela mimi.
Sina hela kajenga nyumba, yani mtoto una nyota ngumu wewe, una nyota chachu. Unakosa shilingi 5,000 wewe. Eh? Mwangalia na chogo lake kama dodoki. Unakosa shilingi 5,000 hela kukosa wewe mtoto mdogo wewe mtoto wa 2,000. Mbona wewe bado mbichi lakini unakuwa una maokoto kila siku una hela, kila siku una hela. Utakuwa na nini hela wewe sasa?
Sina hela.
Yaani unanichefua nafsi yangu unavyoniambia una hela.
Kwani 200,000 imeisha?
Sasa hata kama maisha nataka kuniongezea 5,000 una utakuwa nayo 200,000 ya kunipa.
Basi mimi sina hela.
Pisha mimi na komu yako hiyo. Sasa kama una hela basi ondoka hapa. Ondoka kwa dada yako. Unakaa hapa na jaza jaza usiku pukupuku maskini mkubwa salio malige. Bwana go. Yaani wewe dadako anichefua na unanichefua. Sijakwambia ufunge huo mlango. Pungasese, punga. Pungasese, punga. Ama kupewa mimi amenipa Mungu, na kuchukua pia atachukua Mungu. Nadhani hajaamua.
Naomba
Yaani utaishia kunitolea macho hivyo hivyo nakwambia.
mguu mmoja.
Utaishia kunawa tu lisani moja.
Basi kichwa.
Nimekwambia nipe shilingi 5,000 tu, umesema huna maokoto. Najilimbwasa miguu yangu hapa, najilimbwasa tu unaniomba. Akupe nani?
Mimi sina hela, lakini baadaye nikimwomba dada hela mimi aninyimi. Yaani nitamwambia nitumie hela, akinitumia nakupa yote. Kweli tena haki ya Mungu niapishe. Yaani mimi nikimwomba hela yule aninyimi.
Wewe si mimi mtoto mdogo Nuru. Mimi nimeanza kuzaliwa, nimeanza kujua kabla yako.
Jamani.
Usiletee pwapwampwa.
Aninyimi yule dadangu ana hela, mimi namjua ana hela. Kwa mimi nikimtumia tu message moja hapo, muamala huo, nakupa hela yote wewe.
Niambie. Kungu yako atanipa bei gani?
Hapa nitamuomba 15,000. Atatuma na kutolea. Alafu jua nakupa shilingi ngapi? Wewe nakupa 10,000 na baki na 5,000.
Unipe 10,000, wewe baki 5,000.
Sasa kungu wangu.
Nipe 13,000, wewe chukua 2,000. Mimi ndo KUNGWI wako. Na yenyewe hapa usiku na mchana. Monile tu jioni ile na kufunda mafundo ya viwango vya bombadia. Uje kunipa mimi shilingi 3,000, si 10,000 hiyo. 10,000 na nisaidia nini? Nipe 13,000.
Aya, nakupa 13,000 mimi nabaki na 2,000.
Jilimbwase. Hapo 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 nimekula jilimbwase kichwa chako.
Nipe mguu.
Mbona jilimbwase chukua kichwa unanipangia?
Haya basi.
Hela yako yenyewe 13,000 tu.
Nilituma ngoja.
Shika. Mimi ndo kungu wako. Dadako mwenyewe naye yani zipe zipe. Baada ya tume makoto huku, wewe unaishi bure hapa. Eh? Hii miguu ya kuku nimetoa makoto hii. Nimenunua kwa hela.
Lakini si mia mia.
100 100 wewe unayo? Unayo hata shilingi 50 hapo ulivyokaa hapo unayo?
Kwanza kwanza sasa tulage hivi vitu. Tunavitupaga tukinunua kuku.
Wewe jitie mapana kabati miguu ya stuli. Sasa hapa kwenu, hapa hapo kwa kungu wako.
Nitamwambia dada akiwa anachinja kuku akuletee miguu.
Napenda miguu mimi nakwambia, nasema ninapopenda kuzurura kama Vasco da Gama. Miguu ya kuku, napenda miguu ya jilimbwasa. Jilimbwasa, hapo unaniambia miguu ya kuku tumenichanganya.
Jamani.
Nimepata muhaho, nimepata lutwitwi.
Kwa hiyo kina chakula cha usiku.
Yaani hiko ndo chakula cha usiku hiko. Dada yako mwambia kutumia hela mapema, akisha kutumia tunaenda kujilimbwasa.
Awe siku ziishe nirudi kwetu.
Na bwana hata usiku uzishe kuondoka kwani mwenyewe nishakuchoka. Kwanza nina upwilu hapa wa hatari. Madanga yangu hata siyaleti sasa hivi ya kutinduana nayo, unanibana bana humu ndani. Uondoke tu mwenzangu. Umesikia wewe mwali?
Sawa.
Na baadaye kuna mtoto wangu anakuja. Akija naomba ujiongeze mwenyewe utoke nje ukakaa kule kwa Mbappe muuze chips. Wakiondoka mtoto wangu sasa naanza kutinduana naye ndo narudi. Sijui na tunaelewana.
Sawa.
Mbona siku ya hivyo usiku kufuata huko ndani. Mwali.
Sasa pale nyumbani kwako pale kuna mtoto fulani hivi.
Mwembamba mwembamba nimeambiwa ni mwali wako. Unajua nimemuelewa kinoma yani huwezi amini.
Nuru huyo mwali wangu huyo ndio ndo namfunda yule namba E yule.
Namba hii eh?
Sio mtoto alivyokuwa mbichi yule.
Yaani huwezi amini,
Wa 2000 yule.
yaani ule mtoto nimemuelewa kinoma noma, yani huwezi amini. Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Niweke basi pale.
Mjini kuna chabule. Utaolewa mtoto wa kiume. Mjini hakuna chabule hapa.
Yaani wewe kungu unapenda hela sio mchezo. Sasa mimi hata 50,000 mimi nitakuzingatia basi.
Mafrush.
Nitakupa. Kwani shida iko wapi pungasese? Si shida hela ndugu yangu. Niweke kwa ule mtoto.
50,000 unanipa.
Nakupa 50,000. Leo leo mimi nakupa 50,000.
Limeisha hilo. Yaani mimi na pesa damu damu nakwambia. Mule mwali umempata na mtoto kama anavyomwona yule mtoto yule mbichi. Namba E yule mtoto wa 2000 yule. Kwa hiyo nakwambiaje, wewe unataka tu makoto yangu. Jioni ile uje nyumbani kwangu pale. Hata sisubiri kesho. Ulivyoniambia hiyo 50,000 tu hapa ninavyokuambia, maluani masubiani yote yamepanda kichwani. Yaani hapa nakwambia majini yangu yote yapo hivi. Yapo wima. Kwa hiyo baadaye, jioni ile uje na 50,000 yako na 5,000 ya kumpa yule. Mimi katika 5,000 nitachukua 3,000, 2,000 tutampa yeye.
We.
Kwa hiyo mimi nitachukua jumla shilingi 50,000 na ngapi? 53,000. Wewe tunampa 2,000.
2000 yule mtoto atakubali? Mbona mtoto mkali sana?
Unauliza unalotwitwi. Wewe njoo na hiyo 55,000 yako.
Acha masiara. Sasa sikiliza, mimi jioni nazingatia. Nitakuja jioni hapa. Saa moja moja.
Jioni ile tu. Na chumba changu cha biashara ndo kile kile pale pale nyumbani kwangu.
Jioni ile yani.
Hauendi gesti wala hauendi sehemu aina yote. Nyumbani kwangu kile ndo chumba changu cha biashara. Unamalizana naye pale, mambo yanakwenda namna hadha na nipa changu.
Sasa hapo hapo unaponiambia kwamba ndio chumba cha biashara, kwa hiyo nakupa tena au tunamalizana hapo hapo kwenye 55?
Kila chumba unalipia, chumba kile si chumba mimi kile nalipia kodi, nalipia umeme kile chumba. Kuna mambo kibao mle. Kwa hiyo lazima uongeze maokoto. 53,000 yangu, 2,000 ya kwake, unaongeza na shilingi 15,000 ya chumba.
Sasa sikiliza, mimi sitaki kukunja kunja kona kona kona. Mimi nakuja na 70,000 jioni.
Haina manyepe manyepe.
Sawa eh?
Yaani umeweza bila vita.
Sasa zingatia engo basi.
Tajiri kama tajiri, na mimi kungwe hapa sina vyoma vya kaskazini wala kusini. Njoo na maokoto yako tu.
Basi sawa, imeisha hiyo.
Aya tajiri.
Basi poa.
Aya kaka wa makumbusho na ndevu zako utamchanganya yule na mwali yule na ndevu zako kama kaka wa makumbusho.
Kungu. Poa, haina noma.
Aya basi.
Kungu usinifelishe.
Aya tajiri.
Ah, kungu wa mtaa huyo.
Haya matajiri zangu, mtoto mwenyewe ndio huyu hapa, namba hii kabisa. Ehe. Sasa subiri kwanza, basi punguza huo upili wako utaenda kuumaliza. Mbona nakuona muhaho kiasi hiko?
Namba hii bwana hii, si unajua ya moto hiyo.
Sawa tajiri, utaenda kumalizana naye. Haya, Nuru, choma ndani.
We vipi?
Ukumbuke nimetoa 70,000.
Vipi vipisi?
Ah, kasingi kokote.
Fanya. Choma ndani, choma ndani tajiri. Choma ndani. Choma ndani. Fanyeni kazi yenu vizuri kwa mmetoa maokoto ya viwango vya bombaji.
Ndugu wangu Pungasese, leo ndo ile siku yenyewe tunaita D-Day. Nimeamua kuja kumfuata huyu Bishosti mdogo wangu. Maana udugu wangu naona kila nilivyokuwa nakupigia simu, wewe ni tarehe unanipiga, oh, udugu wangu njoo siku fulani, oh, mwali bado hajafundika, oh, sijui njoo siku fulani. Basi leo nikasema siku zishaisha. Na hivi unavyoona huu mguu wangu hapa, Pungasese, tumebakiza siku hizo mbili tumfanyie hiyo shughuli. Kwa hiyo nimekuja kumchukua mdogo wangu huyu nikamfanyia maandalizi ya mwisho ndani ya hizo siku mbili hapo nyumbani. Si unaelewa tena mtoto wa kike ndo anaondoka kwao hivyo, kwa hiyo nimemfuata.
Yaani kwanza kiukweli sijapenda. Umekuja bila taarifa, umekuja ghafla ghafla. Hivi nikuulize, wewe unaweza kupiga teke fuko la pesa? Huyu mdogo wako ni kama fuko la pesa. Ndio maana nilikuwa nakwambia usije leo, usije wewe, subiri mpaka nitakapokupigia simu.
Sasa mbona sikuelewi Pungasese? Nimekuja wewe una mimba? Nuru una mimba?
Sasa unachoshangaa kitu gani wewe kijusi ukijui?
Dada, sio mimi.
Ana dii kubwa ndio.
Pungasese! Yaani mwali nimekuletea mdogo wangu umfunde ndo umemfunda hivi? Yaani nimekuletea mdogo wangu umfunde ndio maana ulikuwa unanipiga. Ah, Nuru mbona umenitayariza? Nuru
Sio mimi dada.
Nilikuwa nakwambia tuma maokoto.
mbona umenitia aibu lakini dada yako Nuru.
Dada alikuwa anawaleta wenyewe tena wanne wanne.
Nilikuwa nakwambia tuma maokoto kwa ajili ya mdogo wako. Hapa mimi nilikuwa sikai bure.
Pungasese.
Nilikuwa nakwambia utume maokoto kwa ajili madata, unajifanyia wewe maneno mengi yako yanatokea huku. Sasa basi ndio hivyo.
Pungasese mimba kubwa kabisa hii Pungasese.
Imebaki siku tatu sio akajifungue. Yaani wewe jiandae tu kumchoma mkubwa.
Nuru mwanaume ashatoa na mari Nuru kwani unanizalilisha mdogo wangu mtaani hapa? Mi kila mtu ataniongea nini lakini Pungasese. Pungasese wewe dada, mbona umbaya hivyo Pungasese? Nimekukosea nini ndugu yangu eh?
Mdogo wako alikuwa anamfanya kitega uchumi hapa, nilikuwa napata maokoto. Mtoto wako mwenyewe unamuona namba E. Yaani niacha kumdangisha, niacha kumgota madanga hapa niko naye.
Alafu usiongee mbwa, bado unaongea umefanya upumbavu. Yaani Pungasese sijui ilikuwaje hivi.
Mbwa wewe uko na familia yenu.
Yaani bado ukafanya Pungasese.
Jamani, ngoja kwanza.
Pungasese. Pungasese. Na Pungasese. Na wewe mshenzi.
Jamani punga nawe nosopunga no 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 punga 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 sese kareta leta bala punga sese wenga faka wasta punga sese punga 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 sese kareta leta